Ruge bana, juzi kati kwenye mitandao ya kijamii nilishtushwa kidogo na kuona unadaiwa milioni 500 na TID.
Bwana bwana.
Hivi
Milioni ngapi?
Sio
milioni 500.
kwa povu lile.
Milioni 500 nikashtuka kidogo na nikaona kwamba ameainisha malalamiko yake na anadai ilikuwa inahusisha mziki wa Zeze na kusema kwamba umetayarishwa na Clouds FM.
Yeah.
Mimi mwenyewe nikashtuka kidogo, da, kumbe Clouds na studio
Kuna production.
Bwana bwana.
ya production mimi sijui. Nikafikiri labda ni kule kwenye chumba cha Sudi Brown. Lakini hii unaifahamu na ilikuwa ni aje?
Mimi si kiukweli kuna vitu vingine ambavyo mimi na unajua cha msingi kwenye dunia bana ni kuchagua. Cha kusoma na kuacha na cha kusoma na kuzingatia. Sasa wewe tayari Clouds FM haina studio. Yaani hilo sentence unaendelea kusoma yani. Kiukweli. Kwa mimi nikafikiri hata nilifikiri kwa ni makosa, nilifikiri kuna mtu kakosea. Umeelewa? Clouds FM haina studio. Sasa hiyo story inaendelea wapi?
Labda zamani, manake ile si ni ngoma ya long time, ya siku nyingi huko.
Kulikuwa kuna studio.
Yaani alichouliza ni kwamba kulikuwa kuna studio?
Zamani huenda.
Sema kwenye huenda vipi?
Mimi nafikiri unatakiwa ujiulize kusema kweli.
Crazy.
Okay.
Nani kasema kwanza?
Ni kijarida sijui kile, ni kijarida ambacho waga kinapatikana kwenye CD.
Sasa unaanza na hapo ni nani kasema?
Just for the records.
Nani nauliza?
Ila tukistika hapo kwenye mitandao dozen, naona siku hizi imekuwa kama trend, unajua eh? Uongo umeachiwa nafasi sana mpaka kuna sehemu fulani watu hawajibu. Kwa mfano watu wastaarabu wengi huwa hawajibu, unajua. Mfano mmoja naona victim ni Ruge. Huwa hujibu kabisa. Issues zinakuwa raised kwenye mitandao za uongo. Alafu imagine uongo unakaa sana unaonekana kama ukweli kwa sababu wewe umenyamaza. Uwe point yako hapo ni ipi?
Point yangu ndio hiyo, kwa sababu kama ni uongo ni uongo. Sasa unajibu nini kusema kweli? Hebu naomba niambie ukweli. Yaani Clouds FM studio haipo. Unaanzia wapi kulizungumzia? Lakini kingine pia, ukisingiziwa sana au likisema sana jambo au ukihisi kweli umeonewa, mimi nafikiri nchi inaongozwa na misingi ya sheria. Si uende mahakamani?
Yes.
Kalalamike. Kwa sababu bwana kuna hili jambo. Yaani issue yetu ni kama watu tunapenda mitandao mno. Una jambo lako la nyumbani umekosewa wewe, umeharibikiana nalo, unapeleka kwenye mitandao.
Unapeleka mtandaoni.
Una la ofisini sijui nini ambalo unaweza kulipeleka, lipeleke mahakamani, lipeleke kwenye taratibu ambazo zipo.
Na hiyo ndo sababu ya wewe kutokuwepo kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram.
Mimi nipo kwenye Instagram. Mimi nakucheki tu, mimi nipo.
Oh yeah.
Sema Sostenes kutoka Nyegezi Mwanza anataka kufahamu, nafikiri hata mimi ningependa kufahamu haya malalamiko ambayo yametolewa na Ruby kuhusiana na kunyanyaswa kimkwanja, yani unyonyaji na show za Fiesta na yeye kuondoka Tanzania House of Talent.
Mimi nafikiri cha kwanza kabisa ni nataka niliweke sawa neno unyonyaji. Unajua unyonyaji ni neno ambalo kimsingi katika nchi yetu lilikufa kipindi ambacho baba wa taifa anabadilisha sera ya nchi kutoka sera ya ujamaa kwenda kwenye sera ya biashara. Yaani hilo ni kitu cha kwanza lazima tulielewe. Neno unyonyaji halipo pale ambako kuna misingi ya biashara, na watu wote wanatakiwa kulielewa hilo. Hakuna hilo neno. Na tusitengeneze maneno ambayo nafikiri kwa sasa hivi hayataki kuleta maana tunavyoishi. Misingi ya biashara maana yake hata anayetakiwa kuanza mziki leo, yeye ni mfanyabiashara wa kwanza na anafanya kazi na wafanyabiashara wengine. Umeelewa? Watu wengi wanazungumza kuhusu THT. THT ni chuo. THT haijawahi kuwa lebo hata siku moja. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu siku zote ninapozungumza, na ndio maana mara nyingi nadhani mtu akikuuliza Ruby, kwangu mimi Ruby ni mtu ambaye amekuja kwenye chuo. Alikopita, kashinda Super Nyota, amepata nafasi ya kuja pale kupata kidogo brush up na kusaidiwa kurekodi. Na kweli ndio nilichokuwa nakifanya, kumsaidia kurekodi. Mimi besides mambo kama Ruge hapa nazungumza, maana leo sio bosi Ruge hapa, si ndio? Besides Ruge, mimi ni mwandishi mzuri wa nyimbo.
Kama Ruge, yeah.
Na yule ya Ruge nimeandika mimi mwenyewe na Barnaba. Forever nimeandika mimi na Barnaba. Na Amini. Sijuti nimeandika mimi na Barnaba. Mimi ni mwandishi tu, nafanya kazi, nampa mtu nyimbo anaimba.
Sasa mashavu yako.
Akijihisi yuko tayari, sio kama unanielewa. Akijihisi yeye yuko tayari, bwana mimi sitaki tena hizi dili zetu ndogo ndogo za hapa, kama naziona ni ndogo, si ndio? Basi unaenda kutafuta sehemu nyingine. Yaani mimi sidhani kama kuna mwanafunzi wa CBE ambaye amefika mwaka wa pili anasema bwana mimi siendi wa tatu bwana, mimi nafikiri wa pili unatosha, mimi niko vizuri, niendelee zangu mtaani. Kuna mtu anamzuia?
Hapana.
Amna.
Anaendelea, unaelewa? Kwa hiyo kuna Watanzania ni ambao tunapenda beef. Tunapenda kutengeneza mazingira ya kama kuna beef. Unaelewa? Mimi nadhani mtu akiwa na uhuru wa kutaka kwenda mahali anaenda, anaendelea shughuli zake, anafanya vitu vyake kama kawaida.
Sure.
Yeah, for sure.
Kweli kabisa.
Yeah. So hakuna tofauti yako yoyote kati yako wewe na Ruby?
Kwa sababu watu wengi wanaogopa kuzisema hisia zao direct kwa Ruge kwa sababu wanahisi wakisema watakosa nafasi pia ngoma zao kuchezwa na Clouds FM.
No. Mimi naomba niseme ukweli. Mimi Ruby, mimi ni professional katika maana ya kazi. Kama ingekuwa hatuna matatizo na Ruby, sisi tusingefanya mpango. Mbona amesafiri na manager wa THT kwenda kwenye Coke Studio? Kwa sababu THT ndio iliomba nafasi ya kwenda kwenye Coke Studio. Na tulikwenda na Ruby mpaka kwenye Coke Studio kwa sababu amekwenda amesafiri na Saleh Gadau, manager wa THT, ndio makubaliano, na ameperform nyimbo ya iliyoandikwa na Ruge Mutahaba kule kwenye Coke Studio.
Okay. Kumbe.
Sasa beef lingetoka wapi? Tusichanganye professionalism, si ndio, na mambo binafsi. Sehemu ambayo nadhani inawezekana Ruby amekosea katika maana ya kuikosea taasisi inayoandaa Fiesta ni kuisemea maneno mabaya, ambayo katika utaratibu wa kawaida huo ni utaratibu wa kiofisi wa kuamua huyu katufanyia hiki basi tutafanya hiki. Lakini binafsi, personally I think ni mambo ya kawaida.
Oh.
Sehemu za kazi tutaendelea kufanya kazi kama kawaida
Mfano ambao umeutoa ni kwamba unafanana na kile ambacho kimetokea jana, kama sijakosea ni juzi, kituo kimoja cha radio huko California kinaitwa KHMM Hot 103.5 kimezuia kucheza ngoma za Kanye West kwa sababu Kanye West amezungumza vibaya kwenye concert ambayo alikuwa anaifanya kule, kwamba
Yes. Oh, yes.
kabisa.
Design Radio inapendelea kupiga ngoma fulani na hisi labda kusikia ngoma zake, kwa hiyo kituo kimezuia kucheza ngoma zake. Lakini Clouds ikifanya hivyo mara nyingi lawama zinarudi kwamba kuna unyanyasaji.
Watu wanajua bwana, kiukweli wala tusiseme. Alikiba alikuwa na kituo ambacho kuna karibu miaka miwili akipiga nyimbo. Diamond mwenyewe alikuwa na kituo ambacho akipiga nyimbo zake.
Yes.
Manfongo juzi juzi tu alikuwa na kituo akipiga nyimbo zake. Ni mambo mimi naamini ni ya ndani ya ofisi, umeelewa? Kuna vituo, kuacha mambo ya kupiga muziki, maana sisi tunazungumzia kuhusu kupiga muziki. Kuna vituo vinasema gazeti hatuandiki habari za fulani, hata kama ni kiongozi. Naona kama hawaandiki. Hizo ni policy za ndani za ofisi na hazitaki kuwa ni tunaita big deal. Ndani kwa ndani mkiweza kuelewana, mnaelewa na mnamalizana. Sidhani kama ni kitu cha kufanya.
Umeshawahi kukaa ukafikiria labda msanii mmoja ambaye ngoma zake zimezuiliwa kucheza Clouds FM, alafu we mwenyewe ukawa kibinadamu kama Ruge ukahisi da, huyu kama tumsamee hivi, alafu ukalileta mezani kwa viongozi wenzako akalikatalia?
Mimi sidhani kama unaweza ukalisamee kwa sababu ya ngoma, lakini unaweza ukasamee. Nitakupa mfano mzuri sana. Kwa mfano, Ramadi, hatupigi sisi nyimbo za Ramadi hapa redioni, sio uongo. Lakini kutana na Ramadi niombe bwana, mimi napenda sana nyimbo zako, wala sio uongo. Na nasikiza nyimbo za Ramadi redioni, ila principle radio ni principle na ni kazi.
Very
Yaani tutenganishe kazi na maisha binafsi.
na maisha mengine ya kawaida.
Unaelewa ninachokwambia? Tusifike mahali kama hufanyi hili eti unamchukia. Humchukii, ndio kazi na ndio utaratibu uliouweka. Umeelewa? Yaani ukiuweka kiunafiki ndio pale ambapo unaonekana unafanya ufanye kihalali, hii ndio kazi, hii ndio nani ilivyokuwa.
Sawa sawa.
Kama uko Mwanza bana, ninazo taarifa za kufahamisha, ila bado tuko na Ruge ndani ya studio.
No,
Baada ya kumaliza zile discussions za vitu mbalimbali vinavyohusu mahusiano kwa sasa hivi, Salama Condom wameandaa event inayoitwa Original Concert ambayo itawakutanisha wakazi wa Mwanza ili kukupatia madini mbalimbali yatakayokusaidia kuhusiana na mambo ya kujamiana, mahusiano kwa ujumla, kutoka kwa timu nzima ya Salama Condom. Bila kusahau kutakuwa na show kutoka kwa Joh Makini, Darasa, Shilole, Fid Q pamoja na Sholo Mwamba. Kwenye Original Concert, of course Dazen atakuwa ndo MC, DJ Zero atakuwepo na hakuna kiingilio. So tunakutana katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza Jumapili, Novemba 27 kuanzia saa 5 asubuhi ili kufanikisha kile ambacho PSI kupitia brand ya Salama Condom wamekiandaa.
Aznur.
Salama Condom, furaha kwa wote.
Uko Tabata ama uko Dar es Salaam, msogea pale 44 baadaye, umeona, kwa ajili ya kwenda kukutana na Smirnoff Black Ice. So by the way, kuna yule DJ ambaye anapiga ile sehemu na nini, ataonyesha ujuzi wake mbele ya DJ PQ, na akishinda huyo jamaa ataingia kwenye mchujo na finali. Hawezi jua jamaa akajipatia ofisi yake DJ Kit, tunazungumzia na mafunzo ya UDJ tokea Each Academy chini ya DJ PQ. Unachotakiwa kufanya baadaye nini, umemaliza na unajua leo ni TGIF wenyewe wanasema, sio? Una relax, una grab Smirnoff Black Ice ya baridi. Ila kumbuka kunywa kistaarabu na haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Ruge, kumekuwa na malalamiko mengi sana hususan kwa wasanii ambao wanaanza kushuka. Yaani Chati yao inaanza kupungua kwa sababu nafasi yao labda inachukuliwa na vichwa vingine vipi ambavyo vinatokea. Na malalamiko mengi pia saa nyingine yanakujaga kwako, sijui unahusika na nini.
Mengi sana.
Pole sana mzee. Ila unafikiri ni kipi ambacho kinamsababisha msanii analalamika? Ni kwamba hajajipanga from the beginning au ni aje aje?
Yaani kiukweli ni kutojipanga tu. Yaani unajua katika maisha ya kawaida hata wewe waza. Tumekuwa tunawasikia wasanii, tumekuwa tunawasikia wacheza mpira. Nani asiyemjua Edibily Lunyamila? Lunyamila angekuwa anacheza mpaka leo? Mrisho Ngassa. Sasa wewe kama mchezaji unaanza leo, ina maana huelewi tu kwamba kuna muda utakwenda alafu time yako itapita. Kwa sababu vitu vitabadilika. Kwa mimi ndio maana napenda sana kutumia mfano wa shelf life. Kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na kabati la vitabu. Na katika lile kabati la vitabu lile, vitabu vinavokaa pale viwili tu mara nyingi ndio huwa havibadiliki. Si ndio? Biblia na Quran.
Na Quran.
Vile viwili. Lakini vitabu vingine ukipata kitabu kipya ni lazima utoe kimoja ili kingine kiingie. Huo ndio ukweli. Ni sawa na airtime ya kwenye radio. Kama nyimbo zinazopigwa redioni siku nzima ni nyimbo 40. Hakuna namna ya kuongeza nyimbo mpya bila kupunguza nyimbo moja.
Kweli.
Yeah, kweli.
Umeelewa? Sasa watu bahati mbaya wakati wanafanya shughuli za usanii hawajiandai na maisha ya pembeni ya usanii. Anaweka kichwani kwamba yeye atafanya sanaa na akiwa tena maarufu ni wanajisahau kabisa. Lakini kuna mahali inafika lazima ujue kabisa nikitoka hapa ni lazima kuna kushuka tu. Hakuna namna. Nimejiandaaje na hilo? Sasa unajikuta wengi wao wakati wanashuka wanatafuta mtu wa kushuka naye. Wanatafuta mtu wa kumlaumu na kushuka kule. Lakini kiukweli kabisa mtu anayefanya sanaa anaanza kuandaa biashara yake nyingine. Anafanya sanaa, anajenga nyumba. Anafanya sanaa, anainvest kwenye biashara. Hata akishuka kisanii, unaona maisha yake yanaendelea kawaida, hawalalamiki. Wanaolalamika ni wale ambao wako juu, wanasemekana wako juu. Lakini ikifika mahali bahati mbaya wameshuka, ghafla wanageuka na unaona kila mtu ni mbaya. Sio mbaya. Yaani kiukweli ni lazima mmoja atoke, mwingine apande. Vinginevyo hawatatokea watu wapya.
Leo hii ukiambiwa utoe somo kwa wasanii ambao ni wapya ndo wanaingia kwenye game na wanaonekana kabisa watafanya vizuri, ili baadaye wasije kulalamika, wafanye nini na nini na nini?
Mimi naweza nikamwambia msanii kwa sasa hivi, kwa level ya Tanzania, pima. Mtafute unayempenda, mwangalie amekaa kwenye game, kwenye level yake ya juu kwa miaka mingapi. Ukiona amekaa kwa miaka 6, na wewe piga hesabu ya miaka 6 kwamba baada ya miaka 6 nitakuwa sipo. Anza kujipanga nitafanya nini baada ya miaka 6. Yaani mtu ana miaka 22 leo, kijana anaingia kwenye game vizuri. Anaanza kupata pesa za kutosha, anashinda, anakunywa, na watu hatuwasemi wasanii vya kutosha. Sisi ni mashabiki, tunawapenda mno kiasi kwamba makosa yao hatuyasemi.
Hatuyasemi tuna
Unanielewa? Lakini ni wasanii wachache. Mtu anakwenda kwenye fiesta, kwenye show, analipwa milioni 5, milioni 7 kwenye show, si ndio? Anakuambia bana, mimi sichukui senti 5 ya fiesta. Mimi naomba nichukue per diem tu. Per diem ni kile kiasi unachopewa cha chakula na kuzunguka. Hela yangu yote nitaichukua mwisho wa show. Baada ya show 15, mtu alikuwa na show analipwa milioni 7. Baada ya show 15 ana karibu milioni 90. Huyu anakwenda anafanya investment kubwa, anakuambia bana nimemaliza nyumba. Huyo ndio anajua investment ya show, anajipanga. Lakini mwingine kila show unampa milioni 5, milioni 6, anakwenda anakula yote. Anapomaliza show ataacha kulalamika. Mwingine anakuambia, mwingine of course wana matumizi mabaya, mwingine anatumia madawa. Sio kama ananielewa. Nani anayemsema msanii anatumia madawa kwenye nchi hii? Sisi msanii anayefanya kitu kibaya huwa tunamsifia tu. Tunataka sisi ndio tuonekane tunafanya mabaya. Kuna watu kiukweli kabisa katika mazingira ya kawaida ya kuishi kwao, anajua kabisa akitoka yeye na washikaji anawanywesha, anafanya nini, fiesta ikiisha au shughuli ya kawaida tu ya concert ikiisha, ufikiri unafanya nini? Mheshimiwa Rais aliyepita alipokwenda Marekani alikutana na Kevin Liles na akawaunganisha na Diamond. Mheshimiwa Kikwete alipoenda kuunganisha na Diamond kuambia nataka mtusaidie kutuunganisha Diamond kufanya collab na Trey Songz. Wakati ule mimi nakumbuka jibu ambalo mpaka leo Mheshimiwa Rais anasema Kikwete, wale kina Kevin Liles walimwambia kwa ukubwa wa Diamond kufanya collab sio solution. Diamond anatakiwa kutengeneza product zake kama ambavyo wasanii wa nje wanajiandaa. Ndio maana kina Jay-Z wanatengeneza product zao. Hicho katika kipindi hichi ndio kitamsaidia kutengeneza future yake ya baadaye. Kwa Mimi nafikiri hapa tusizungumze kuhusu wasanii kupanda kushuka. Diamond anajua na muda wake, ndio maana anapotengeneza Chibu perfume, umeelewa? Ni kujiandaa kwamba hata akishuka hii itasaidia kuendesha biashara yake na maisha yake kwa kwenda mbele. Hicho ndio tunatakiwa sisi kufanya, watu wa media, mashabiki tunawapenda wasanii wetu. Tukiona wanalewalewa huko nje, tuwaseme, tuwe wakali, kwa sababu mwisho wa siku wakianguka watarudi kwetu na tutapata lawama sisi tena.
Sure. Da.
Na ukweli wowote kuhusiana na wewe kuimiliki WCB, story ambazo zinasemekana pia mtaani.
Acha.
Yes, kwamba Ruge iko, watu wanasema kwamba
Hiyo naisikia kwako for the first time.
Na mimi nimesikia leo nakuja eti kumjibia msanii wangu Diamond.
Ruge. Yes.
Jana kachanwa eti.
Tunakuja kumjibia. Watu wanasema jamani WCB Diamond, lakini nyuma yuko Ruge na WCB.
Na mimi nimesikia kusema kweli. Lakini si ndio hivyo, ndio Tanzania tunasikia watu kusema hawazuiwi. Mimi kiukweli mimi sina artist hata mmoja ninayemmiliki, hata mmoja. Mimi wasanii wote naweza nikasema kwa Tanzania hii anayenifuata kwa ushauri kwanza ile ya WCB na team Diamond yote, anayenifuata kuniambia bana kuna mawazo haya na wapa ushauri. Team Kiba yote wakinifuata na ushauri, na Kiba mwenyewe na wapa ushauri. Msanii yoyote, team kuanzia hata wasanii wa taarabu, kuna wasanii wa gospel, wasanii wa muziki wa dansi, si ndio, kuanzia kina Charles Baba, ukizungumza sio kina Kalala Junior, hakuna msanii ambaye mimi sizungumzi naye nikasema mimi niko huku, mimi niko huku. Mimi ni mtu ambaye nadili na wasanii wote, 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 wote kiukweli.
Kuna swala ambalo lilianza kudiskasiwa mwishoni mwa mwaka jana, mwanzoni mwa mwaka huu, lakini limeishia katikati. Sijui kitu gani ambacho kimetokea, lakini lilikuwa linahusisha masuala ya haki miliki, radio station pamoja na TV kulipa wasanii pale ambapo itakuwa inacheza ngoma zao. Wewe personally kama Ruge, what's your take?
Mimi I think we need to pay. Sisi kama vyombo vya habari, we need to pay nyimbo za wasanii 100% na support. I think it's a, kama ni kitu kinafanyika dunia nzima, lakini utaratibu uwekwe sawa. Utaratibu uwe very clear katika maana ya kwamba na watu waelewe repercussion yake iko wapi. Yaani waelewe kwamba matokeo ya kitu kama kile ni nini. Kwa sababu watu hawaelewi kwamba dunia nzima hii tunazungumza na ukubwa wake. Record label kubwa duniani ni tatu tu. Tatu only. Sony BMG, Universal na Warner. Ziko tatu tu. Sasa zile zinaendesha muziki wa dunia, umeelewa? Na ndio maana system ya ulipaji inakuwa wanaimudu kirahisi, kwa sababu they know nyimbo haziwezi kutokea mtaani tu. Sasa kama sasa hivi, sio kama unanielewa. Sasa hivi una nafasi ya nyimbo kutokea mtaani kwa sababu hakuna label, hakuna nini. Tutakapoenda kwenye hiyo kitu ni lazima kuwa kuna record labels.
Yeah, kweli kweli.
Kwa sababu haiwezekani kila msanii mmoja mmoja aende Clouds kuchukua hela yake, afa akitoka hapa aende kwenye redio inayofuata akachukue, afa akitoka hapa aende. Record labels zinafanya kazi ya kucollect mapato. Kitu kizuri tu. Lakini lazima Watanzania tujue tumejiandaa. Are we ready for the system? Tukae kwa pamoja tena na tena. Mimi nadhani kuna tatizo kubwa sana kwenye namna ambavyo vyombo vya habari, wasanii, wadau wa sanaa, sidhani kama tumepata muda wa kukaa vya kutosha na kuingia kwa ndani kuizungumzia hili jambo. It's a good thing, very good thing kabisa kusema kweli. Lakini hatujakaa.
No.
Hauoni kwamba itaweza kuathiri kwa namna moja ama nyingine, kama jinsi ambavyo walijaribu nchi jirani ya Kenya na yenyewe ikapelekea wasanii wa Bongo Flava waka take over?
Si ndio maana nasema tumejiandaa. Yaani swala letu ni kwamba hivi vitu lazima tuvitazame katika pande zote. Kuna athari hii, kuna athari hii. Tukifanya kama hatujajiandaa, tuko tayari kukutana na hiyo kitu. Kenya kweli athari kubwa imetokea. Bongo Flava is so much bigger than muziki wa Kenya kwa kiasi kikubwa sana. Umeelewa? Yaani huwezi ukafika mahali, lakini moja ya tatizo kubwa ni hilo. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tujiulize tumejiandaa. Kwa hiyo mimi nadhani kama hatujajiandaa, tuendelee kujipanga, tuendelee kuzungumza, kwa sababu sisi kama vyombo vya habari tuko tayari. Lakini ni kukaa kwa pamoja kuona tunafanyaje ili ifanye kazi.
Kama mdau, TRA sasa hivi, juzi alikuja Diamond hapa akasema amelipa TRA zaidi ya milioni 35. Ni safi kwa sababu ni haki ya kila mtu kulipa kodi.
True that.
Lakini unafikiri serikali inawatendea haki wasanii kwa kulinda haki zao?
Sasa bado narudia kusema, unajua kukosekana kwa namna ya kutekeleza sheria haikupi sababu ya wewe kuvunja sheria. Unaelewa? Kwa hiyo lazima tuvitofautishe hivi vitu.
COSOTA, stickers za TRA, namna ya kukamata watu wanauza TRA kihalali inatakiwa ifanye kazi. It's a new system. Sisi bado, mimi naamini katika ile mfano wangu wa mwanzo wa kusema tunalima shamba. Sisi bado ni wachanga. This industry is very young. Yaani makosa tutakayofanya bado ni mengi sana. Tusilaumiane. Ni wachache ambao tuko mbele ambao tunakubali kutukanwa, kusemwa kwa sababu tunajua tunajenga na ili kitu watakao kuja kufaidika ni wajukuu zetu kusema kweli. Umeelewa? Inawezekana hata si watoto zetu, inawezekana ni wajukuu zetu. Lakini industry lazima ijengwe na watu ambao wanasema tujaribu, tuone tunaendaje. Tuone tunafika sehemu fulani, tumekwama, tunarudi nyuma. Lakini I think kulipa kodi ni wajibu wa kila mtu. Elimu lazima itolewe ya kutosha kwa sababu I don't think watu wanaelewa ulipaji wa kodi. Umeelewa? Na kwa nini pia watu lazima waelewe kuhusu ulipaji wa kodi? This is a business. Yaani wote tunasahau kuhusiana na hii biashara yetu. Hii ni biashara ya sanaa. Na nchi kama nchi, kuanzia taasisi yetu kuu ya BASATA, ombi langu kubwa sana katika nchi hii ni kutambua kwamba sanaa ni biashara. Sanaa ni biashara. Hata yule mtu anaitwa sijui afisa utamaduni aliyoko kule mkoani kule, lazima atengenezewe misingi ya kutambua nafasi yake kama msimamizi wa utamaduni katika hiyo sehemu, lakini nafasi yake ya kusimamia utamaduni na biashara yake katika ile sehemu. I don't think kuna matayarisho hayo kwa wasanii wetu. Ndio maana sanaa kama sanaa iko juu, lakini biashara kama biashara yake haifanani nayo
No.
Yeah.
Sawa sawa sawa.
Double XL Clouds FM. Tuko na Ruge Mutahaba na leo amekuja kama Ruge, sio boss. Umeona bana. So sasa umekuwa nimekusikia mara mbili tatu kwenye mazungumzo ambayo yanakuwa sio rasmi ukizungumzia swala la wewe sio muumini sana wa video ambazo zinafanyika nje ya nchi.
kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi siamini kama zile video kwangu mimi zinalingana na investment inayofanyika kwa ajili ya hiyo video. Mimi naamini binafsi yangu, kwa sababu kwa mfano tunatumia nguvu kubwa mno kufikiri kwamba video itafanya nyimbo iwe bora. Haiwezekani. Hatutumii nguvu ya kutosha kufanya nyimbo iwe bora kwanza. Ndio maana yangu mimi. Sina problem na watu kwenda kufanya video. Lakini mimi siamini kabisa kwamba nyimbo ya kawaida ikienda kufanyiwa video itakuwa nyimbo nzuri. Siamini. Kwa sababu watu lazima waanze kufanya nyimbo nzuri kwanza kama wasanii. Wasanii wote hao ninazungumza timu zao, Team Diamond, Team Kiba. Diamond nyimbo ya 6 karibu. Baada ya Moyo Wangu, nyimbo iliyofuata akaenda kufanya video Kenya. Nyimbo ya 6 karibu. Baada ya hiyo nyimbo ya Kenya, ile nini inaitwa sijui Kesho, si ndio?
Kesho.
Nyimbo iliyofuata ndio akaenda kufanya video South Africa. Nyimbo ya 7.
My number one hiyo.
Sio kama unanielewa. Sasa unajiuliza, msanii anatoa nyimbo ya kwanza Mtanzania. Ndio ya kwanza kabisa. Hajasikika hata kusikika. Anatumia milioni 30 kwenda kufanya video South Africa. For what? Hebu invest hapa, tengeneza nyimbo 4, 5, 6, jenga jina lako, onekana, sikika. Nenda kafanya. Haikusaidii, mimi nakwambia ukweli. Yaani katika namna yote unataka kueleza, haikusaidii na haisaidii industry hata iweje. Unaelewa? Kwa hiyo hata ukizungumza Team Kiba sasa upande wake, unazungumzia mtu kama kina Mark Muga, unazisikia nyimbo Cinderella. Kwani alifanya video South Africa zile? Si alikuwa ni mkubwa na nyimbo zilikuwa ni nyimbo nzuri kubwa. You need to do good songs kwanza. Baada ya good songs ndio tuangalie sasa, okay, tumeweza kuliteka hili soko. Tunataka kuhama kwenye soko lingine, nenda kufanya video nje, kwa sababu unaanza kulitazama soko la nje. Kwani nyimbo kupigwa Trace na kusaidia nini? Na wewe huna nyimbo ambayo inapigwa Tanzania.
Kweli hata show.
Bwana bwana, alafu hawakuelewi hata moja.
Hata kwenye show hakukumbuki.
Sasa na promoter kukuita yuko Mwanza.
Bwana, huyu ni nani huyu?
Yuko
Sasa yeye anahusika vipi?
Asante, asante. Asante, asante. Kwa mara ya kwanza mimi nakumbuka niliona performance ya nani, ya Sholo Mwamba wakati tuko Kahama kwenye Fiesta.
Yes.
By the way ilikuwa ni Fiesta yangu ya kwanza.
ya kwanza ya.
Umeona nimefika pale niko backstage na nini? Jamaa yani aliamshaamsha unajua eh. Sasa nikawa nafikia unajua ile mizuka tena ya ujana. Nikawa yani naropoka kinoma.